Saudi. Mimi sidhani kama nimeshagusa leo upande wa moderator. Sasa sijui kama mliliona jina la huyu geni mkalibloki. Basi nani One Love, ingia kwenye nani yako, tafuta hilo jina analolisema Scorpion, liangalie, utaona aliyembloki ni nani. Ukija hapa unaweza kutuambia, itakuonyesha. Kwa hiyo jamani, mjadala tunataka kwa sababu mgeni wetu tulikuwa tumemkaribisha, ameshafika, ndio maana tuweke mambo sawa kwanza, aongee kwanza, na sisi tutakuja kuendelea na mambo yetu. Karibu dada Maria.
Asante sana, asante sana na kila mtu jamani, nimefurahi, nimerudi tena. Jana nilianguka, sijui ilikuwaje, nikawa nashindwa kurudi. Nadhani kuna kitu anafanya, maana hata mwanzoni nilivyoingia hapa ilikuwa inacheza sana hii live. Kwa hiyo poleni sana, hivi vitu si tumeshazoea huko kwenye X, kwenye space ndio kawaida yao. Sasa nilikuwa nimekuja kwa sababu nilikuwa nimepata pia na ujumbe, ni kama vile hatukumaliza mjadala wa jana. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwa sababu ya ile swala la Dar es Salaam. Kwa hiyo sitaki kuwarudisha sana, lakini niliambiwa baadaye nikapata message nyingi kwamba kuna bado mkanganyiko kuhusiana na UN na mengine. Sasa nikasema ngoja nirudi ili nitoe ile hoja ili mnielewe vizuri, labda mlikuwa mjanielewa vizuri jana. Ni kwamba Umoja wa Mataifa UN, wao kwa jinsi ambavyo wana operate ni kwamba wameshapewa zile, kama mlikuwa mnaona zile security alert na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mtu pale ofisini. Kwa hiyo kama kulikuwa na haja yoyote ya kwenda kama ilikuwa ni kukabidhi labda statement, kama ambavyo nakumbuka awali Habila alikuwa amesema, ile ilikuwa lazima iende kwa utaratibu wa kwenda kutoa hiyo barua na labda kukutana na mwakilishi na kadhalika. Sasa hiyo issue kwa sababu ya hizi security alert na nini haikufanyika. Ina maana gani? Kuanzia tarehe 5 wengi hawa ambao ni UN staff wameshaambiwa wabaki majumbani mpaka tarehe 10 na kuendelea na waangalie hali. Kwa hiyo kwanza kabisa, yani hiyo ni kwa uhakika hapo UN hakuna watu. Namba mbili, kulikuwa na hoja nililetewa pia inbox kuhusiana na kwamba kuna usalama. Sasa labda tu ili mwelewe, usalama ambao upo pale UN ni kwa ajili ya wale ambao wako ndani ya jengo. Whether mnasema mnaenda kule karibu na mlimani au mnaenda wapi, ni kwamba usalama uko kwa ajili ya staff. Yani wao wanafanya kazi na hizi security agencies, kama ni hiyo agency inaitwa sijui whatever, basi ndio hao hao wao kazi yao ni kusimamia tu kwa wale staff ambao wako pale. Na zaidi wanasema kwamba watu wasiingie. Kwa hiyo kama umeshawahi kufika UN, kuna utaratibu mkali sana kuingia, yani mageti mageti, lazima upeleke sijui kitambulisho sijui vitu gani. Kwa hiyo kwenda kule hakuna usalama zaidi, kwa sababu kitu ambacho kinaweza kikafanyika maximum ni kukusanyika mbele ya hiyo jengo. Wakija hawa washenzi wakiamua hata wafanye chochote, hawawezi kuingilia wale ma security guard, kwa sababu wao wanalipwa tu kwa ajili ya kuprotect wafanyakazi wa UN huko ndani. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sisi tuelewe, kwa sababu naona kama vile watu hawaelewi vizuri hiyo. Lakini la tatu ni kwamba lengo ya kwenda kule, wakati awali kabisa Habila alizungumzia na mimi pia niliwasiliana naye na aliniuliza kuhusiana na hilo swala na kwamba tuendeje, ni kwamba watu wa UN walikuwa tayari wapokee kama kungekuwa na jambo ambalo labda inahitajika UN ifanye. Sasa kumbukeni, UN wameshatoa tamko, wameshasisitiza tena, kama mmeona wametoa mpaka video wakisema kwamba lazima polisi na serikali iruhusu watu waandamane kwa amani. Hiyo imetosha. Yani sasa tunaenda kutafuta UN. Kwani tunataka UN ndio ije imtoe Samia Suluhu? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunaichukulia kwamba UN haina kitu cha kufanya. Kama mnataka kuifanya kwamba UN ni sehemu labda watu ambao wanatokea direction fulani ndio wakutane waende, sio idea mbaya, lakini isiwe kwamba mtu atoke upande wa pili avuke Selenda aende all the way labda kule mlimani kwa ajili ya UN. Hapana. Na kwa nini nasema sasa, ndio nimekuja kuwapa hiyo taarifa ambayo sasa imetoka. Hawa ndugu zetu wameshaona kwamba swala hili la kutumia force, yani wakati wa maandamano, inaweza ikawaletea shida.
Kwa hiyo kama mna hiyo taarifa, nadhani wengine mmeiona kuanzia Instagram na kwingine, wameshaanza kuwaita watu wa Umoja wa Vijana. In fact mimi na uhakika kabisa Umoja wa Vijana wameitwa, wengine wa sehemu mbalimbali nchini wameitwa Dodoma, na kuna wengine wamekusanywa wako Dar es Salaam. Na kitu ambacho wameambiwa sasa, ninawaambia kabisa ni kwamba waandae mabango ya kumsapoti huyo Bi Kizimkazi. Alafu baada ya hapo wanachotaka ni kwamba hawa wawai. Kwa hiyo wanasema kama tumeshakubaliana bunge labda na Ikulu, wanaenda kuwai asubuhi sana, wafike pale hawatabugudhiwa. Wakifika pale wafike na mabango, watatoa hayo mabango, wapigwe picha, alafu baada ya hapo wanaanza kukata internet nini nini, waseme sijui kuna vurugu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mkueni makini kwenda kukutana nje ya city center pale ambapo tunaelekea Ikulu, ina maana kufika kule ni saa 5, saa 6, saa 7. Kingine wamejipanga kuzuia watu kuingia mjini. Sasa hivi tayari wameshawapiga mkwara mkubwa sana bodaboda, bajaji, wameshaanza kuwanyima mafuta, mara waambie kwamba watu wasiende, wasitumike, vitu kama hivyo. Sasa ile ni kwa sababu gani? Hiyo ni kwa sababu hawataki watu waweze kuingia ndani ya ile city center. Ndio maana pale Jangwani waliweka nguvu kubwa last time, hata this time lazima wataweka madude yao, sisi tunayajua. Nimeambiwa leo kuna mtu ameenda kupiga doria kidogo, akasema ile barabara ya kuelekea bandari wameshaweka vizingiti na wameweka jeshi. Nikamwambia hiyo haijalishi, hakuna mtu anataka kwenda pale na gari. Kwa hiyo kumbukeni kwamba lazima twende karibu kadri tuwezavyo na city center. Kwa hiyo kama mnakutana, kama mnatafuta ile collection point, kama mnasema kwa mfano UN, msiseme UN mnaenda kukutana sijui saa 2 ndio mtoke. No, yani kama mmesema watu ambao labda wanatokea maeneo fulani fulani wakutanie hapa, kama iko mbali mnatakiwa mkutane mapema, hata saa 12, saa 12:30, na inabidi watu waamke mapema. Yani lazima mkutane mapema ili muweze kusogea karibu na city center. Kumbukeni wao pia hawajalala, wameshaanza kufanya kazi kubwa kuweka hizo vizingiti na nini na nini ili waweze kuzuia. Mnaweza hata mkapigwa mabomu ya machozi, mkafanyiwa nini. Of course kama nilivyosema, sasa hivi imeshakuwa dhahiri shahiri kwamba kitu ambacho hawatafanya ni kupiga risasi. Hicho kitu imeshaonekana kwamba hakitaenda. Sasa hiyo ambayo inatakiwa ni kwamba watu kama ikiwezekana, mkikubaliana, ni watu waende straight maeneo yale ya Ikulu. Kama mnaona kwamba lazima kwenda kwa makundi, basi mnakubaliana katikati ya mjini. Kwa hiyo jana nakumbuka kwenye ongeongea, kwa mfano tulisema Mnazi Mmoja. Haina maana kwamba watu wakae pale Mnazi Mmoja wasubiri mpaka polisi wafike wapigwe mabomu ya machozi. Hapana. Yaani sisi tunatakiwa tuwe faster. Kama tutaamua kwamba tunakutana let's say sehemu fulani, hiyo sehemu tunasema tukikutana hatukai sana, tukitoka ni mwendo nini wanasema mwendo wa ngiri mkia juu, pia moja kwa moja. Na tukishafika lazima tuwe na strategy. Kama issue ni kufika Ikulu, yani tukishasema watu wamejaa, ni kuweka mabango, kuweka kambi, kukaa chini, so kurukaruka. Yani ni kwamba sasa tumefika, sisi hatutoki hapa mpaka madai yetu yaweze kuzingatiwa. Kwa hiyo lazima tuwe na discipline ya hali ya juu. Hatuwezi tukasema tutoke saa 1 mtu unaenda pale unafika saa 4. Yani inatakiwa kama tunaamua sisi inabidi twende kijeshi. Yani mimi nasema kijeshi kwa maana ya ile discipline ya kijeshi, kwamba mtu uwe na nidhamu, kama ni muda kuzingatiwe. Kingine, kuna kitu kingine tena cha ziada ambacho ni muhimu. Wakati tunasema kwamba tukutane sehemu fulani, haina maana mtu atoke upande wa pili aende mpaka kule ndio afike. Ndio maana tukasema kama tumekubaliana kwamba tunaenda kuweka kambi Ikulu, na pale Ikulu tukishaweka kambi hamna kuondoka mpaka tusikilizwe, basi hiyo strategy ni kwamba kama watu wanatoka mbali sana, inawezekana wakakubaliana kwamba hapa katikati somewhere wakutane ndo waende, lakini sio kwamba kila mtu aende kule, hata mtu avuke mpaka aende upande wa pili afu arudi tena, no. Kwa hiyo hiyo mimi nilitaka niweke wazi, Umoja wa Mataifa sasa hivi wameshakamilisha kila kitu walichotaka kufanya, walichohitajika kufanya. Walihitajika watoe tamko, walihitajika kukemea mauaji, walitakiwa wakemee matumizi haya ya nguvu, walitakiwa pia wakumbushe serikali kwamba wana wajibu, ingawa ni serikali haramu, lakini hata hivyo wafanyakazi wa umma na wengine, kwamba kuna mkataba ambao umesainiwa. Huo mkataba ndio unatumika mpaka ICC.
ambayo ni ya haki za binadamu. Kwa hiyo huo mkataba unawalazimisha, lazima wao waheshimu, wafuate huo mkataba na lazima waheshimu maandamano ya amani. Kwa hiyo muhimu nyingine ambayo nimeiweka mpaka kwenye timeline yangu ni hao mamluki ambao watakuja waseme sijui tupige hiki tuchome. Achana na hivyo vitu. Yaani hatuna muda wa kupoteza. Sinatakiwa hata saa 2 saa 3 Ikulu iwe occupied pale, watu wameshakaa chini, watu wana discipline. Hata wale UVCCM wakitoka wakifika watakuta tayari kuna watu, kwa sababu wale UVCCM walicholenga waje na waandishi wa habari wakae pale wapige picha wamalize, waseme kwamba waandamanaji waliotoka wote walikuwa ni kumsupport Samia. Hiyo ndio lengo. Ukishaona wanatumia mapesa mpaka Abdul kawalipa bilioni ili wafike pale, ujue kwamba wameshajua kwamba safari hii mambo kuanza kushutu kufanya nini haiwezekani. Kwa hiyo sasa mimi nataka niweke hiyo kama hoja. Mimi nitakuwepo bado kwenye space. Kwa hiyo baada ya hapo ndio mtakubaliana. Kama wewe nafasi unapotoka unataka kwamba ukutane na baadhi ya watu UN, sawa, usilazimishe. Yani usifanye kwamba mtu atoke kule upande wa pili, labda kule maeneo ya airport Ukonga, avuke aende kule UN. Yani hiyo mimi naambia mapema, huko ni kufelishiana kabisa mapema. Tumeweka pia routes ambazo nilisaidiwa na mtu ambaye anajua kidogo, ametoka amefanya survey, nimeiweka kwenye story yangu mkaiangalie. Ameonyesha zile sehemu ambazo wanaweza wakaweka vizingiti kuzuia watu kuingia mjini, na ameandika kabisa ni kwenda na tahadhari, lakini kila mtu aweke akili kwamba nafasi ya kwenda au sehemu ya kwenda ni Ikulu na ni kwenda kukaa chini. Ukishafika pale hakuna kitu chochote zaidi, kukaa chini na mabango, fungueni mabango kama mnavyoona inavyokuwa kwenye nchi nyingine. Walifanya Mexico, walifanya kila mahali. Ni unaenda una protest, hiyo sehemu ya protest ndio mnaenda mnafika. Kwa hiyo mimi naomba niachie hapo, nisiongee sana. Nilitaka tu kuleta hiyo clarification ili kusiwe na watu wanasema kwamba sasa eti ni lazima kwenda UN. No, hiyo mimi sikusema hivyo, na nilisema hata UN iwe collection point kama mnataka kwa watu wa maeneo fulani, lakini kama wewe binafsi hutaki, endelea na safari yako, ufike sehemu ambapo inatakiwa ambayo ni Ikulu. Asante.
Asante dada Maria. Labda sasa tutakaribisha watu wachangie sasa hii mada, maana jana nilivyosema mimi naona kama hawakunielewa watu wakaanza. Mimi nilisapoti ulivyosema kutokana na kwamba mlijadiliana, nikasema kuna mabadiliko, lakini watu walisema nini. Lakini leo nimeona hapa watu wengi wamesapoti waende UN, lakini kwa sababu umewaelewesha UN kutakuwa na nini, labda kama waweke UN kama point tu ya kuondokea sawa, lakini sio waweke UN kama vile wakafungue geti waingie ndani. Labda iwe hivyo, ieleweke hivyo, kwa sababu mmeshapasisha wengi iwe UN pale pale pa kuanzia na kuondokea. Lakini mmesikia taarifa za UN kwa sababu dada anajua mambo mengi, anajua taratibu zote za mambo ya nini. Kwa hiyo mmeelewa sasa kwamba UN mtakwenda kama pa kuanzia matembezi. Hilo lieleweke hivyo. Yaani UN pawe kama pa kuanzia matembezi. Hapo sasa, kwa sababu wengi mmesema mtaanzia hapo. Lakini sio kwamba UN tutafunguliwa geti tupewe sapoti. Wao wamesema watatulinda kama kuangalia kama tutapigwa kwa njia za satellite, na viongozi wao baadhi wapo pale, kwa sababu najua kabisa human rights wale watakuwepo, Amnesty wapo, Red Cross watakuwepo, umenielewa? Kwa hiyo mnaosikiliza hapa wote mliopo hapa,
Sorry Sama, yani wapo kwa maana wapo kwa ground, lakini hawako kwenye jengo, sio?
kwa hiyo mtachangia.
Yani hawako UN ndani wala hawako kule.
Unasema
Sorry Sama, nasema hawa watu ambao umewataja hawako kwenye jengo la UN. Yani hiyo ndio watu wanatakiwa kuelewa.
wale hawapo, wale wapo kama usimamizi tu. Si wale watakuwepo kama wale waandishi wa habari na nini, wale watakuwepo kimkakati. Yaani kimkakati watakuwepo kama alivyotuma Abiri barua, lakini sio kwamba mtawakuta kwenye jengo alafu muondoke nao. Hiyo toeni. Hili ni jambo letu sisi, tunaenda kujipambania sisi, ila wameweka mkono, mmeona sababu nini? Mmeona wale nchi 17 zote zimeamua kutusapoti. Kwa hiyo tutakwenda pale kama kuanzia matembezi.
Mi naona hilo kwa sababu wengi mmelipasisha na asubuhi mmekaa hapa mmejadiliana wengi, tutalipitisha kwa sababu nyie ndio wengi ndio waandamanaji, hatuwezi kupinga, lakini msiichukulie kwamba pale kwamba ndio patakuwa mtetezi wetu. Hapana, pale tupachukulie kama pa kuanzia matembezi. Kwa hivyo tutafanikiwa. Na mikoani nadhani kuna ratiba ambayo wanayo dada Maria, kama utapenda wakusomee, wanaweza kukusomea baadhi ya mikoa. Labda kabla hatujaanza kuchanganua, dada Zawadi, labda unaweza ukamsomea baadhi ya mikoa mmejipangaje, ukamsomea ratiba ya mikoa ambayo mmeisha fafanua, ili baadaye tujue tunaanzia wapi katika kuongea. Karibu Zawadi.
Asante, lakini katika huu mjadala tulipanga jamani, mahosti wa live wote.
Zawadi, nitumie, sorry, naomba nitumie tu ili isiwe shida, nitumie tu DM. Sorry.
Haya dada Maria, asante sana kwa mchango wako. Mjadala tuliokuwa nao hapa toka asubuhi, maana tulianzia yes, asubuhi sana tulianza kwamba tukapiga kura kwamba watu kwa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tuelekee wapi, uelekee wani. Kura zilizopigwa tulikuwa watu 450, kura zilizopigwa nyingi kwamba mapendekezo ni UN. Kwa hiyo na baadhi ya mikoa pia tulikuwa tuna mjadala hapa wapi wapi, na majiji kama Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza na Tanga tayari mwafaka pia ulishapatikana katika maeneo hayo, na mikoa mingine ndo tulikuwa tunaendelea na mjadala, hatukumaliza mikoa yote. Kwa hiyo hiyo nini ipo, mkeka upo vizuri, tutakutumia. Yaani ni maoni ya wenyewe ya wananchi ambayo wenyewe walengwa wako katika hayo maeneo, na ndo tumepandishana hapa na mwafaka ukapatikana kwa kura, tukawa tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo tutakutumia kama utaweza kushare na watu wengine upande wa space na platform nyingine. Alafu jamani, tulikubaliana mahosti katika live nyingine, tunapofika katika hatua hii ni kwamba tulipendekeza na tulikubaliana kwamba mahosti wote tuwe hapa. Kuna kina mama mkwe, kuna Malcolm, kuna wakina Trump, naona hapa hayupo, lakini wote wote yani wawepo hapa juu, kwa sababu kila mmoja ana followers wake, kwa hiyo itakuwa ni rahisi taarifa kufika kwa haraka. Kwa kama mama mkwe atakuwa ananisikia, Malcolm atakuwa ananisikia na wengine wote, jamani, ni vyema tukaungana kwa wakati huu. Tumebakia na siku chache sana kuelekea tarehe 9 Disemba. Kwa naomba tu jamani, kwa mje hapa muombe request, mpande, mjadala uende vizuri. Ni hayo tu, asante Kaka Sama, asante dada Maria, nitakutumia, nitakucheki DM wakati tukiwa tumeshakamilisha mikoa iliyobakia. Asante.
Samani, samani, naweza
Asante sana.
Okay.
kuongea kidogo? Naweza, tunaruhusiwa kuuliza maswali ili tupate kuelewana zaidi.
Okay, karibu. Bado muda wa maswali, bado tunajadiliana, tutauliza, tutaweka maswali.
Ye, ni maswali kuhusiana na hii
Tutaweka maswali. Labda kama unataka kumwambia swali dada Maria unaweza ukamuuliza hapo.
yes, dada Maria kuhusiana na hii ya UN kwa sababu imekuwa kidogo na upingani ili kwa sababu watu hawakupanga kwa kusema labda watu wa UN watoke waende nao. Hiyo ilipangwa ni ilikuwa kama ni mkutanano watu tukutane tukiwa pale. And then nina swali langu la kuhusu kwamba watu ambao wamepanga pia waende bandari, kwa maana ya kwamba kwa ajili ya kwenda kuparalyze ili movement zozote za business zisiendelee, kwa sababu watu wana hofu ile ya kwenda Ikulu.
Eh, boom. Barcelona mpiga nne zenyewe. Barcelona mpiga nne zenyewe nne.
Wanaweza wakaenda Ikulu pale wakakaa na yule mama, kama mnavyojua, ana kiburi chake, huenda wakapuuzia wakakaa kimya, na watu wakiwa wamejazana kule Ikulu, alafu huku business zinaendelea kama kawaida.
Ah, katimu kadogo hapo Nanyi mna tabu.
Je, hamuoni kwamba kama hawatojali kwa lolote, sababu Ikulu hamna movement, zile moving za biashara hakuna, yani pale ni kupo tu kimya, kwa sababu watu walitaka waende maeneo ambayo wata stop business zote zisiende, mambo ya kusafiri kama vile pale airport na hapo bandari. Je, itakuwaje sasa hapo, wafanyeje yani?
Nadhani swali zuri. Mimi nadhani tulikuwa mwanzoni, mimi jinsi ambavyo nilielewa hata kwa space hata kwa huku kwamba ilikuwa ni bandari, Ikulu na airport, ndio ilivyokuwa imeandikwa. Lakini mimi ambacho naweza nikasema, kwa sababu umeuliza kuhusu Ikulu, sijui kwa nini mnaiona kwamba sio jambo kubwa. Kwanza kabisa lile eneo lote mkiliangalia, hasa kwa upande wa baharini na kuendelea, mnajua pale tayari inakuwa imeshakuwa kama ni sehemu za maeneo ambapo kuna shughuli nyingi, lakini hiyo ya bandari ipo na tulikuwa, mimi kwa upande wa space tulikuwa tumeshaongea kwamba watu wa maeneo tofauti wanaweza kaelekea tofauti, kwa sababu watu ambao wanatoka kwa upande ule wa airport Ukonga wapi wanaweza wakashindwa kuendelea. Kwa hiyo wakafika airport, wakishafika airport labda wameshaambiwa kule hakuna issue, au wakakuta kwamba labda wanashindwa wanaweza kuendelea, wanaweza kaendelea Ikulu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa iko kama option. Sasa nimeona kuhusu UN kama ulivyouliza, wanasema UN hatuendi kutetewa bali tunapeleka malalamiko. Unampelekea nani? Malalamiko yalishapelekwa kimaandishi, wameshajibu. Kwa hiyo hiyo mambo ya reference ya kuandamana, nisikilizeni, this is not a charity walk. Mimi nawaambia ukweli, yaani mimi hata mkichukia mkisema, mimi nitaendelea kuambia ukweli. Maandamano sio charity walk kwamba tunaanzia sehemu alafu tutatembea tu kama vile it's a nice Sunday or whatever it is, a public holiday tunatembea. Haiko hivyo jamani. Maandamano ni kwamba lazima uwe na target. Where are you going? Destination yako. Ukifika unataka uachieve nini, na ukisha achieve unaondoka kivipi? Kwa hiyo kama tumekubaliana kwamba lazima iwe hiyo iwe ni Samia must go, watu ambao wamefiwa labda miili ipatikane na nini, hiyo ni sehemu ya kushinikiza. Kwa hiyo bandari, Ikulu, it makes sense kwa sababu pale unaenda kuweka shinikizo kwamba shughuli haiwezi kuendelea, it's not business as usual. Lakini mkifanya reference hata kuanzia kwa dada wa taifa Mange, that has always been there kwamba ni kuelekea Ikulu, na sababu ni kwamba pale ndo kuna seat of power na ujumbe unafikishwa. Tukianza kugawanyika, mi nawaambia ukweli, narudia tena, tukianza kugawanyika, kitu ambacho kinafanywa sasa hivi ni kwamba hata umoja wa vijana na wengine wanakuja hapa maksudi ili kugawa watu ili iwe rahisi kudhibiti, kwa sababu mkishadhibitiwa sehemu moja, msipofika sehemu nyingine, wao wanaenda kule. Kwa mfano kama tumesema Ikulu, wao watakimbilia Ikulu, wakae pale, waanze kuonyesha kwamba wako hivi na hivi. Ndio maana narudia tena, kuna maeneo ambayo watadhibiti, sio tarehe 9 ikifika, si mtaniambia. Kuna maeneo wanaenda kudhibiti, na hayo maeneo wanawadhibiti ili msiingie ndani ya mji. Na hiyo kitu mimi nimeambiwa huko ndani kabisa kabisa, wanasema kabisa kwamba wao mnavyosema UN wanafurahi sana, yaani wanasema hawa wacha waambizane waende kule ili wawadhibiti. Sasa sijui kwa nini hamnielewi. Yaani mimi naongea, mnasema mmepiga kura, mmefanya nini? Mimi nawaambia kitu ambacho kinaenda kutokea, kitu ambacho wamekipanga mle ndani, na hata mkiwa wengi wao kujenga kutengeneza barrier pale Selander, msivuke ni dakika 2, mtakaa pale siku 2 siku 3 mnashindwa kuvuka. Haya, nimemaliza mimi.
Dani da Maria, samani, labda anaweza nikachangia hapo kitu kimoja, ni kwamba hapa.
Sasa si sikilizeni basi, kuna utaratibu jamani. Sasa hivi ndo tunapoharibu mjadala afu mnanichukia. Au nani anaendesha mjadala hapa? Labda tuelewe. Unajua tungekuwa tunaongea kimpangilio. Amemaliza kuuliza huyo swali, unakaa kimya, unasubiri mtu, unakaribishwa mwingine, kwa sababu kuna watu walikuwepo hapa. Ndio utaratibu wa mada zinavyoenda. Ili mada iende vizuri. Tukiacha hivi hivi kila mtu aongee, hatutaenda vizuri. Dada Zawadi nadhani amefanya vizuri, amewaita wote, amewaita wote, amewaita wote, amewaita wote. Tukasema leo atakuwepo dada hapa, kwa hiyo tunakwenda taratibu vizuri. Ameuliza dada Saudia vizuri tu, kajibiwa. Sasa tunakwenda swali lingine la pili. Anapomaliza dada, mnakaa kimya, tunakwenda kwa utaratibu. Itapendeza kweli, tutaenda mjadala mzuri mpaka saa 6 tutaenjoy. Umeshaona? Kwa hiyo anayefuata sasa aulize swali. Nani dada Zawadi, unarudi tena kwako, unakaribisha mtu mwingine anauliza swali.
Unakuwa unaenda utaratibu mzuri, twende kama anavyoendeshaga dada Maria mjadala wake, yani tunakuwa vizuri. Karibu dada Zawadi, wewe unakuwa ndio mtu ambao una operate wa kukaribishwa, nani aongee, baadaye tunaendelea. Karibu Zawadi.
Asante, asante sana dada Maria kwa ufafanuzi. Nadhani kama kuna ambaye mwenye swali katika sisi ambao tuko hapa juu, Malcolm, unaweza ukawasha mic yako tukusikie. Una swali Malcolm au una hoja?
Mimi nilikuwa na hoja ili tutengeneze, ili tujue tunafanyaje, kwa sababu hapa nafikiri tumekutana kuna muda tuwe na kauli moja, tusichanganye wananchi. Nafikiri kwamba mawazo ya Damaria tukiweza kushauriana na au tukaweza kupanga tukajua tunafanya nini, itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu haya mambo yanaonekana kama sasa yanakuwa ni siku zinakwisha, tumebakiza siku yani tumebakiza siku moja tu, bado still tunajadili kuhusu Dar es Salaam, bado still tunajadili kuhusu Dar es Salaam. Sasa ifike tu wakati kwamba ni nini tufanye, yani kwamba ili tuweze kutoka wote kwa pamoja tukiwa na kauli moja wote, ili tuweze kujua tunamtoaje huyu Samia.
Labda Malcolm nikuulize, unakubaliana na hoja ya dada Maria? Karibu.
Ya, mi naweza nikasema amenikumbusha kitu kimoja ambacho tulikianza tarehe 29 wakati anazungumza kwamba point yetu ilikuwa tarehe 29 ni target yetu 29 ni target yetu kwenda Ikulu na tulikuwa tumefanikiwa. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba hapa sasa tufikirie wote kwa pamoja kwamba watu wengi wamesuggest tuingie tutoke pale UN kama ni makutano, baada ya makutano basi tuelekee huko. Sasa je, kama UN tutatoka na tukiwa kwa wingi sana pale UN na tukishuka huko chini kuelekea huko labda bandari, labda kwa sababu Maria naye ana influence kwamba ana kauli akisema watu wanamsikiliza, akisema tunasikilizwa. Ni swala tu la kuelewana kwamba labda yeye kama yeye Damaria tuambie Ikulu labda tukianza kutakuwa na faida gani kubwa zaidi, yani kwa sababu hapa lazima tuwe na hoja. Unaweza ukashangaa kwamba sisi tumekalili kwamba tukifanya kitu fulani labda hoja yake itakuwa na mashiko, labda tumeshindwa tu kumuelewa, alafu tena mwisho wa siku tukawa yani hatujui nini tunachokitaka. At the end of the day ni kwamba tutaishia kama sehemu za serikali, lakini ni vile vile pia Ikulu nayo ni target, kwa sababu ni ndio jinsi ambavyo tulikuwa tumepanga mara ya kwanza. Hii bandari ikaja tu, kwa sababu hii bandari Abili alikuja ni jinsi gani tunaweza tukaiparalyze serikali, lakini point ya kwanza ili tutoke tarehe 9 ilikuwa ni kwenda Ikulu. Kwa hiyo ni kama labda hatuelewi vile tulianzia vipi na mpaka Abili akaja akatukuta kwamba tunataka kutoka kwenye maandamano ya tarehe 9, lakini yeye akaja kimikakati zaidi jinsi ambavyo tutaitoa serikali kwa kishindo kikubwa. Ni lazima labda tukamate sehemu za ambazo serikali inategemea tukaandamane pale ili waweze kushindwa kuendesha nchi. Lakini pia vile vile kwamba wengine wakawa na hofu kwamba tunaweza tukaenda Ikulu, tukafika Ikulu, lakini pengine tukaonekana kama tunafanya fujo, au wakatoka wakatusikiliza, at the end of the day wakasema tushasikiliza, ondokeni. Au chengine pia wakaona tunafanya fujo, wakatumia nguvu kubwa kuweza kututoa pale maeneo ya Ikulu. Sasa labda angetuambia kwamba tukifika labda kutakuwa na 1 2 3, au kuna nini ambacho kitaendelea tukifika baada ya kutoka labda huko tulipotoka tumekusanyana na kuelekea pale. Mimi alafu ningependa pia vile vile kusema kwamba kitu kimoja kwamba na hapa UN kama tumesuggest kwenda, basi tujaribu kuomba au tuongee na Abili kama inawezekana, ni kwamba hawa watu wa UN watusikilize kwa muda ambao tuseme utakuwa tuseme sio wa kukaa sana pale au sio wa kuweka sana makazi kwa muda labda wa muda mrefu, ili tukaenda kwenye target yetu, kwa sababu tupo na serikali ambayo haimjali mwananchi wala yani imefunga masikio wala imefunga macho. Kwa hiyo vyovyote tu wanaweza wakafanya, ni mradi kututoa kwenye mchezo, na sisi hatutaki kutoka kwenye mchezo. Labda nimwachie Da Maria azungumze zaidi kwamba ubora wa kufika Ikulu zaidi uko vipi.
Niendelee kaka Sam?
Unaweza kuendelea dada Maria.
Okay, asante, asante Zawadi.
Kujibu, unaweza kuendelea dada Maria.
Asante, asante. Sasa ni swali zuri sana umeuliza, na ni kwamba wakati tunajadili maandamano ya tarehe 9, nadhani ilikuwa ni mwendelezo wa 29, ambapo tunasema uchaguzi haukuwa wa haki wala wa huru. Moja. Namba mbili, Samia Suluhu amejiapisha ni rais haramu. Sisi tunachotaka ni kwamba uchaguzi urudiwe. Kwa hiyo lazima kwanza Samia aondoke, ndio maana tunasema Samia must go. Akishaondoka tukasema kwamba kuna utaratibu ambao ni serikali ya mpito, uchaguzi huru na wa haki, katiba mpya, lakini ya kwanza tunataka ni Samia must go. Sasa ukiuliza kwa nini tunaenda Ikulu, tunaenda Ikulu kwa sababu kwanza Ikulu ni ya kwetu, mamlaka ni ya kwetu wananchi. Sisi hatuhitaji UN ije itupiganie. Sisi tunachotaka tu UN ije ihakikishe kwamba sisi tunaheshimiwa ile haki yetu ya maandamano kwa amani. Ndio wametoa hata statement yao imesema hivyo kwamba mamlaka zote husika wanatakiwa wakae waheshimu maandamano yetu ya haki na ya amani. Kwa hiyo tunachotakiwa kuweka kama priority, kama tulivyokuwa tumekubaliana tarehe 29 kwamba hakuna uchaguzi, hii tarehe 9 tunachosema ni kwamba ni uhuru wa Tanganyika. Sisi wananchi wa Tanganyika tumeamua kwamba tunataka uchaguzi urudiwe, tunataka uchaguzi huru wa haki, lakini Samia Suluhu ameenda kukaa katika Ikulu kwa mtutu wa bunduki, amejiapisha tena, amejiapisha Dodoma akiwa kwenye kambi ya jeshi, akatoka pale anatoka anahubiri kama vile yeye ni rais, ingawa hajapigiwa kura, akajitangazia kura milioni 30 na ngapi. Tunajua yani kila kitu tunakifahamu. Sasa tunavyoenda Ikulu, kwa sababu uliuliza hiyo swali, ni swali zuri sana. Sisi tunakaa tunashinikiza mpaka aondoke. Yaani ni hivyo, ndio maana tumesema ni maandamano endelevu. Yaani maandamano endelevu, nadhani tatizo kwa Kiswahili maandamano, kuandamana ni kutembea. Lakini hii ukiangalia kwa Kiingereza inaitwa peaceful protest. Yaani ni protest. Protest kuna aina 200 ya kufanya protest. Na by the way it's non-violent protest, yani ambayo haitumii nguvu wala sio ya vurugu. Lakini mojawapo ni ile ya kwenda kukaa unakaa sehemu moja unashinikiza. Kwa hiyo mi natoa mfano, tungeamua kusema hata Mnazi Mmoja, ingawa sio hiyo kwa sababu tumeshakubaliana na Ikulu, mnakaa Mnazi Mmoja kama walivyokaa Egypt Tahrir Square, kwamba hatutoki hapa mpaka ajiuzulu. Sasa sisi tunaenda kukaa Ikulu. Na Ikulu sehemu gani? Tunaweza tukazunguka Ikulu yote, hatuhitaji kusema. Ndio maana mtu amesema kama ni kudhibiti Ikulu. Sisi tukisema tunaizunguka eneo lote lile la Ikulu, tunakaa, hakuna mtu kuondoka, tunakaa peaceful kama Tahrir Square. Mkitaka mle mnawasha mziki, mnacheza, mnafanya kama concert, baadaye watu waje, kama kutakuwa na watu ambao wanataka kuja kutoa burudani, kuleta chakula, kama mtahitaji mahema, mnaenda baadaye kuweka mahema, mnakaa pale hata siku 10. Hakuna kutoka. Yaani mtu tena, mtu akichoka akihitaji kwenda nyumbani, mtu mwingine anakuja anachukua nafasi yake. Inawezekana kabisa kwa amani, hakuna vurugu. Hata wakija polisi mnakaa chini, wakitaka waje wabebe moja moja. Kulala ni kulala. Kama mtu anahitaji mnamletea hiyo sleeping bags, mnatafuta namna ya kulala. Yani ni hivyo kwamba paralysis inakuja kwamba tarehe 10 hawezi kufungua ofisi yoyote, yani lile eneo lote limezingirwa, watu wamekaa. Ndio mnaona kwenye screen mkiangalia kila mahali duniani watu wanakusanyika sehemu ambao wanaitwa ni symbolic au power au seat of power. Yani mnaenda kukaa sehemu ambapo panaeleweka kwamba hapa ndio mamlaka ipo, na tunakaa sisi kwa amani, hatufanyi vurugu, haturushi mawe, hatufanyi chochote. Tumekaa tumetulia. Hii Ikulu ni ya kwetu, wala msiogope. Mtu akikwambia sijui hamna kwenda Ikulu, Ikulu ni ya kwetu, hatuendi kufanya fujo. Sisi tunachotaka ni kwamba kuonyesha kwamba kwa sababu mamlaka yote ni ya wananchi kwa mujibu wa ibara, sisi tumekuja hapa Ikulu kueleza kwamba tunahitaji kurudisha mamlaka, kwa sababu sasa hivi mamlaka imechukuliwa kwa mtoto wa bunduki na Samia Suluhu ambaye amejipitisha, ametangaza matokeo feki. Sasa tunachofanya sisi ni yale ambayo tumeyaongea, tunaonyesha kwa action, kwa utulivu. Kwa hiyo mnavouliza kwamba tufanye nini tarehe 10, yani ni kwamba lazima twende tuzingire Ikulu, tukae pale mpaka Samia Suluhu aseme jamani, mimi nimeondoka, sasa semeni Mnachokitaka, mimi nimeshaondoka, nchi nitamkabidhi fulani. Sisi tunawaambia no, kama nchi unakabidhi, tunataka utaratibu iwe hivyo. Na hizo siku zote yani ni kukaa kuongea masuala ya haki, masuala hiyo ambayo tunasema kwamba kama ni wapendwa wetu kurudishwa, mambo ya katiba mpya, mambo ya kwamba Samia Suluhu hajaingia kwa njia ya haki na uhuru, lakini hakuna kuondoka. Sasa tukishapata ule utulivu wa kwamba tumefika Ikulu, tunahakikisha tutoki. Sijui mmenielewa.
Mimi naona nimekuelewa vizuri, labda tu watu sijui, labda mimi naona sijui sehemu gani ambayo haeleweki, kwa sababu pointi imeshaeleweka, pointi imeshaeleweka, kwa sababu wengi mmepata taarifa kwamba mtakutana UN. Kwa hiyo UN pale pama kama makutano tu, afu mnaongoza kwenda Ikulu, kwa sababu UN mmeshaambiwa patakuwa pamefungwa na watu watakuwemo ndani. Kwa mujibu wa Abili alivyosema kwamba kuna luksa, yeye Abili alisema kwamba kuna barua ambayo UN watafungua, lakini kutokana na kwamba tukagundua kwamba itakuwa ni siku ambayo sio ya kazi, kwa hiyo watakuwa hawapo. Ingekuwa ni siku ya kazi kama alivyosema Abili, ndio maana tukasema kwamba wengine labda tarehe 10 waende pale. Nakumbuka kama kitu kama kilijadiliwa hapa hivyo, lakini kutokana na wewe unavyofafanua, mimi naona kwa sababu tunataka kufanya kama vile yale maandamano ya Egypt au ya Tunisia, basi tukifika pale kama tutakuwa wengi tusiondoke basi. Kwanza tukishakuwa wengi watu zaidi ya 100,000 200,000, tukaganda sehemu bila kuondoka, ni tayari tumeparalyze pale, tutasikilizwa mpaka tunachotaka na dunia itaona kila mtu amekuja pale. Kwa mfano kama nimesoma Marekani nani UN sijui wamesema kwamba maandamano ya tarehe 9 yaheshimiwe, wameshatoa onyo. Pamoja na kuwa serikali inafanya kiburi, lakini inajua kabisa baada ya maandamano haya nchi itakuwa maskini sana, kwa sababu tunategemea 60% mikopo. Kwa hiyo mi naona labda kama kuna mwingine ana swali kuhusu hapo anaweza akauliza na mwingine katika mliopo juu, au kuna watu chini nani, unaweza ukapandisha watu wawili wengine chini, nani moderator.
Sawa, lakini hapa kuna mahosti. Kaka Nuruvazi yuko wapi? Kina mama mkwe yuko wapi? Jamani, Trump yuko wapi? Waje hapa ma moderators. Kaka Nuruvazi jamani, apewe taarifa
Nuru hawezi kuja saa hizi. Nuru mpaka saa 3, mpaka saa 3.
basi, atapata taarifa. Hapa juu babu, fungua maiki yako kama una hoja, maswali.
Nuru mpaka saa 3.
Babu, fungua maiki yako kabla hatujapandisha watu wengine huku chini. Babu, karibu.
Ah, okay. Asante, lakini naona Damaria hapa atakuwa hanisikii kwa sababu sinadhani yuko ameweka kikombe. Si bora tusubiri kwa sababu ya maswali ni muhimu apate kuyasikia au
Sawa. Kaka Malcolm, ulikuwa una hoja yoyote au swali? Jamani, mama mkwe aje hapa, mama mkwe karibu.
Kasharu,
Wengine wote kina Trump.
Hebu
naweza nikaendelea Kasharu?
pandisha watu wengine wawili hapo wachangie na wenyewe wajaribu kuuliza tupate na mawazo. Pandisha watu wengine wawili hapo chini kwenye nani.
Naweza nikaendelea?
Unaweza kuendelea kaka babu, endelea.
Asante sana Damaria. Nategemea mi ndo yule kipenzi cha Maalim kule maeneo yetu. Niko na maswali hapa kidogo. Kwa mujibu wa Mr. Abil, mara ya kwanza tulivyokuwa anatupa hizi direction, alituambia kuna sehemu tatu za kuparalyze. Mojawapo alituambia ni airport, bandarini pamoja na Ikulu. Sasa hapa najenga swali langu, wewe umesema watu wote waende Ikulu, unanifahamu? Kwa mujibu ambao takwimu ya Dar es Salaam tunaweza tukapata watu chini ya milioni 1 pamoja mpaka milioni 1.5. Tuchukulie maximum mpaka 2. Sasa hawa wote ndo waende huko bandari, waende huko Ikulu au baadhi ya wengine waingie sehemu nyingine kutokana na eneo la pale kivukoni pale feri, ukiingia pale Ikulu eneo lile watu wote wanaweza kafika hapo. Swali la pili, kutokana na maeneo sisi Dar es Salaam ina Kilwa Road, ina Morogoro Road, ina Bagamoyo Road na Nyerere Road. Nikizungumza hivyo na maana ni maeneo ambayo yanakwenda Kilwa Road, Sasa hawa watu wote, je, wajivute huku Ikulu au wengine waishie hapa kati? Ushanifahamu, kutokana na mgawanyiko wa jiografia ya Dar es Salaam. Alafu kuna hili itakuwa kama ni maoni. Nahisi kwa watu ambao watakuwepo maeneo karibu ya UN, bora wao ndo watuwakilishe upande wa pale. Ushanifahamu. Alafu mimi naomba nisisitize kwa sababu airport mimi nahisi ni sehemu moja muhimu sana, kwa sababu hawa viongozi wakiona hali halisi ambayo sisi tumewazidi, ushanifahamu, watataka kutumia hizi airport. Je, hatuoni umuhimu wa kuimiliki nayo airport? Sio kuingia ndani, lile eneo la pale, iwe airport hii kubwa, Terminal 1, Terminal 2 na Terminal 3. Hizi zote maanake tukaziweka road block, ili maanake kama Mungu akijalia, maanake ndo tunakwenda kwenye ushindi. Ushanifahamu, hatuoni umuhimu wa kuzuia haya maeneo. Ushanifahamu, hayo ndo alikuwa maswali yangu kwa leo, au kuna jingine? Ngoja. Alafu la mwisho nilikuwa nasema kama tunaondoka hapa tuwe, yani manake tunakubaliana hapa, kwa sababu sisi kila tunapokwenda kwenye live nyingine tunakuwa manake huku anazungumza hivi, huku anazungumza hivi. Sasa nilikuwa naomba tukutapomaliza hapa iwe lugha moja, kwa sababu siku zilobakia yani siku zilobaki ni ndogo sana na zishakwisha. Ni kiufupi ni hilo tu, asante sana.
Niendelee kujibu Zawadi?
Unaweza ukaendelea dada Maria.
Endelea dada Maria, endelea.
Aya. I say umeuliza maswali mazuri sana, na labda tu ni kwamba mimi sijakataa, yani nilikuwa tu kwa sababu mtu aliniuliza kuhusu Ikulu. Ni hivi, bandari na airport ni sehemu nzuri sana kwa ajili hiyo, lakini mimi labda niseme kwa ajili ya airport. Sasa hivi mimi nimepata taarifa, kwa mfano KLM wamesha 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 taarifa, kwa mfano KLM wamesha, watu ambao wanatoka huko Ukonga wanaweza kafika sehemu labda wakakuta kule mbele wamezuiwa. Kwa hiyo wanachoenda kufanya, wanaenda kuzuia airport. Wanasema sawa, sisi tumefika mpaka hapa, hamtaki tuvuke, tunaenda kuoccupy airport. Kwa hiyo wanaenda wanakaa pale, wanahakikisha hata kama waingii ndani, ni kule ile barabara wanaifunga, ile flyover kuanzia pale flyover mpaka kule, wanasema hakuna mtu kupita. Hiyo pia inaweza ikawa nzuri, na wakiweza kupata wakapata siri ni namba. Kwa hiyo wakiwa wengi wanaweza wakafunga pale wakakaa. Tena narudia, hakuna haja kukimbizana. Yaani mnatafuta sehemu nzuri ambapo mnatafuta sehemu nzuri ambapo mnasema tukikaa hapa magari ya huku ya huku ya huku hayaendi. Funga, kaa hapo. Mnapiga mziki, mnafanya nini, mnaweka mabango yenu, mnahakikisha mnapiga picha, yani ni hivyo. Same applies kwa ajili ya bandari. By the way, nimependa swali lako. Kama tutaweza kweli, Mungu atubariki, tukiweza kufika hata milioni 1 kwa eneo lile la Ikulu mpaka bandari.
Mtu anashusha tena watu.
Sorry.
Anasema kuna mtu nimempandisha lakini kuna mtu kamshusha. Sasa ndio hii matatizo sina kwa nini. Waacheni watu tuliowapandisha.
Itakuwa ameshuka mwenyewe kaka Sama. Mwingine mtu anakuwa wewe kaka Sama. Mwingine mtu anakuwa wewe kaka Sama. Mwingine mtu anakuwa
Mkakutana, mnaweza mkakutana hiyo ya UN wapi, mnaweza mkakutana, mimi sijakataa. Yani ndio maana nimesema mimi kitu ambacho nilikuwa nataka ku make point ni kwamba UN kuifanya kwamba kila mtu atoke maeneo mbalimbali aende kule alafu aende, hiyo nadhani tumeshaelewana kwamba Ikulu ndio destination, ila watu kama wako karibu na UN maeneo yale, na sijui ni UN ipi, kwa sababu wengine wanasema ni ile ambayo iko upande wa sijui wa Mlimani City, wengine wanasema Oysterbay, whatever. Hiyo mimi sitaki kuingilia, lakini nachosema ni kwamba kama watu wa maeneo hayo wanataka kukutana pale ndio waende Ikulu, it's okay, lakini end of the day hapo sio mahali pa kufanya issue yoyote. Mnakutana mnaenda Ikulu, that's okay, lakini tusichanganye watu kwamba tuanzie UN. Hiyo inaleta kama vile ni lazima bila kwanza vile ni lazima bila kwanza vile ni lazima bila kwanza. Sawa, kama wewe unataka security kukutana na group fulani, mnaweza hata mkakubaliana kwamba meeting point ni UN, labda maeneo fulani na sehemu fulani sehemu fulani, then ndo tunaenda. Haina maana kwamba kama kuna group ambayo inajiamini nasema sisi tunataka kwenda moja kwa moja Ikulu, waende. Mi natoa mfano, kwa nini watu ambao wanakaa maeneo Ilala na wapi waende maeneo mengine? Si wanaenda tu straight, Kwa sababu mtu ukiamua pale, hata ukisema unaenda kwa mguu unafika. Kulikuwa na wazo ambalo lilitolewa hata kwenye space, wakasema hakuna haja mtu kutoka kwenye magrupu, mtu anavaa tu kawaida, anatoka anadunda, akifika kule anatoa nani bango lake, anabadilisha labda lile t-shirt yake anaivaa t-shirt yake anaivaa vizuri, ambayo labda ameamua whatever, anatembea, anakifika pale ndio anaungana na wenzake. Everything is possible, tuweke lakini lengo la Ikulu mapema, lengo la Ikulu mapema, lengo la Ikulu mapema fulani, fine, hiyo haina shida, lakini lengo iwe Ikulu, then Bandari Airport ni secondary. Mimi ndo navyoona, sio kwamba mimi nachosema ni sahihi, hayo ni mawazo yangu. Asante.
Samani nichangie kidogo hapo, niongezee hapo hapo kidogo au?
Endelea, endelea Malcolm.
Ya, mi nafikiri kwamba hii itakuwa itakaa vizuri kama vile nilivyosema asubuhi, wazo langu, lakini kama nafikiri itakuwa limeeleweka, itakaa poa sana. Nafikiri ya kwamba mfano lakini watu wanaotokea Kibaha kwamba ili tukaweza kupata namba nyingi sana ambayo itashuka kuelekea huko chini Ikulu na bandari, kwamba wanaotokea Kibaha mpaka wanaotokea huko sui Mbezi kwa Magufuli, wote hawa nafikiri wakikusanyana kwa wingi mkubwa sana wakiwa wanashuka kwa pamoja, yani kama unakumbuka ile Da Maria, kama unakumbuka ile Da Maria kwamba yani kwamba watu wengi sana wakitoka upande wa huku, alafu na watu ambao wanatokea Msakuzi wakipita katikati kutokea huku Goba na mpaka wanafika huku, wanafika hapa nanilii chuo kikuu kwa wingi wao, na huku Madale kwa wingi wao wakipita njia ya katikati, na watu ambao wanatokea Tegeta huku maeneo ya Wazo, na watu ambao wanatokea tuseme Bunju, wote wakakutana Tegeta Kibaoni kwa wingi wao wakiwa wanatokea kule kwa wingi wao, na maana wakaungana na watu wa maeneo ya Salasala huku, eneo ya Salasala huku, eneo ya Salasala huku, eneo ya Salasala huku, wote sasa tukakutana labda pale labda UN, alafu tukamalizana na UN maybe kama Mungu atajalia au kama tuna uwezo wa kusema kwamba wataweza kutusikiliza baada ya siku hiyo hiyo, na siku hiyo hiyo tukatoka kwa wingi wetu wote kabisa, tukapitia njia ya wapi hapa Ubungo, tukiwa tunashuka. Ina maana hapa tukiwa tunashuka hii njia, ina maana kwamba watu wote ambao Wakawe, si Makumbusho, Sinza, wote tukakutana pale. Yani ikawa ni kwamba ili kuondoa ile nini, kuondoa ile tuseme kwamba makundi makundi, lakini wote makundi makundi, lakini wote tukakutana UN ili tutokee UN na kuweza kuondoka, lakini labda UN kama itaweza kutusikiliza.
Lakini UN hawapo. Hakuna kusikiliza, UN hawapo Malcolm. Yaani hiyo sijui kwani unaileta sana. Hawapo. Hawapo UN.
Naomba
Hata nikwambie vipi jamani.
Shangazi Maria, labda nimalize tu swali nini ya mwisho, alafu mimi nishuke niwapate kuachia na wengine. Kwa mujibu wa Mr. Abil mpaka jana anasema kuwa watu waende UN. Mshanifahamu, kwa sababu kutakuwa kuna secretariat pale atapokea.
Kweli babu, mimi naongea na Habili jamani, hajasema. Nimempigia mimi leo masaa 2 iliyopita, hajasema. Nani amekwambia amesema hivyo? Mimi nimeongea naye na najua alipo
Alipita kwenye comment akaandika UN UN.
jamani, so
Mataifa yote, vyombo vya habari siku hiyo vichukue, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Lakini wakumbushe waandamanaji, msisahau simu zenu kuzijaza chaji. Kila tukio kama ambavyo tumefanya tarehe 29, kila tukio litakalotokea, rekodi na simu yako, rusha kwenye mtandao wa kijamii kama kuna internet. Kama kuna internet, hakikisha unahifadhi vizuri kabisa, tutaacha tukio la aina yoyote ile. Na niwakumbushe tu ndugu zangu wa jeshi la polisi, maandamano hayo ni ya amani sana. Tunaandamana kwa sababu ya nchi yetu, tunaandamana kwa sababu ya familia zenu. Nyie jeshi la polisi hamna maisha, wake zenu na watoto wenu tunaishi nao vikoba. Nyie mnakopa kausha damu, ndugu zangu polisi, mnakopa vikoba, mna madeni, mshahara wenu hautoboi mwezi, lakini sasa hivi mnakaa kuua ndugu zetu kutumia risasi kwa sababu ya kuwapigania watu waliopo madarakani. Mbunge, fikiria, mbunge analipwa milioni 18, wewe polisi unalipwa 500,000 kwa mwezi. Unapigaje wananchi wanaopigania maisha yako? Siku ya tarehe 9 Acheni Watanzania waandamane kwa amani, wafikishe ujumbe wao kwenye taifa lao la Tanzania. Baada ya hapo tutapata nchi ambayo wewe polisi, mtoto wako atasoma shule nzuri pamoja na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haiwezekani mtoto wa polisi akasoma Sante Kayumba, ukakaa kwenye nyumba mbaya kota za polisi, lakini mbunge akapanga kwenye apartment, akajenga nyumba nzuri, akaendesha V8, ukamlinda kwa gharama hiyo. Haiwezekani. Acheni Watanzania siku ya tarehe 9 wanaipambania nchi yao, wanapambana dhidi ya kulinda rasilimali na kuwapigania muwe mna mishahara mizuri. Nyewe watendaji wa kata, nyewe walimu, siku hiyo ni siku ya kwenu pia. Nyewe walimu hamna maisha, mshahara wenu sasa hivi mmepigwa kikokotoo, unafanya kazi miaka zaidi ya 20, miaka ya 30, haupewi kiinua mgongo chako cha kutosha, lakini mbunge anafanya kazi bungeni miaka 5 anapewa kiinua mgongo zaidi ya milioni 280 hivi sasa. Wewe unafanya kazi miaka 40 unapewa si kiinua mgongo chako sasa kikokotoo milioni 15, kesh milioni 20, bado unaendelea kuilinda serikali. Toeni elimu kwa wanafunzi mnaowafundisha kwamba siku ya tarehe 9 kila mtu ana wajibu wa kwenda barabarani kuikomboa nchi yake ya Tanzania. Hatutachoma kituo cha mafuta, hatutachoma sheli, hatutachoma shule, hatutafanya uharibifu wowote siku ya tarehe 9. Tunaandamana kwa amani kuikomboa nchi yetu ya Tanzania. Kila mtu mwenye akili timamu anapaswa kuandamana barabarani. Wewe Mtanzania unaonisikiliza, nisikilize kwa makini sana. Leo hii ukiumwa, gharama ya matibabu yako ikahitajika shilingi milioni 1, leo hii ni wangapi mnapona? Leo hii ukiumwa kansa, uko Manyara, uko Mbeya, uko Arusha, unatakiwa usafiri mpaka Dar es Salaam, Ocean Road Dar es Salaam. Ukifika hospitalini utakaa, utalala kibarazani, hauna pesa ya kulala hoteli muda wote, hauna pesa ya kukizi mahitaji. Mionzi, mtu anapiga mionzi Ocean Road Dar es Salaam zaidi ya 300,000. Nani anamudu akiumwa kansa mzazi wako umempoteza? Lazima tuandamane kulinda rasilimali za taifa ambazo kila mwaka ripoti ya CAG inasoma mabilioni ya fedha yanaliwa, yangeweza kuokoa hali ya maisha na hali ya kiafya wa Tanzania. Tarehe 9 twende tukaiandike Tanzania tunayotaka. Ewe kijana umesoma, mzazi wako ameuza ng'ombe, kuku, mchele, mpunga, mahindi. Leo hii uko nyumbani, baba yako aliuza ng'ombe akusomeshe, leo hii akikuangalia nahisi kama kuna ng'ombe nyingine inazurura hapo nyumbani. Haumsaidii chochote baba yako. Baba yako akiumwa alitumia gharama nyingi sana kusomesha, hauwezi kumsaidia chochote kwa sababu serikali haijakupatia ajira. Serikali ya Tanzania, toka tarehe 9 nenda kaiandike historia ya taifa lako. Tuna rasilimali nyingi za kutosha. Kwa sasa tunahitaji viongozi ambao watalinda rasilimali zetu za taifa. Tupo tayari sana, tupo tayari sana, tupo tayari sana kwa ajili ya nchi yetu. Fikiria ni mashujaa wangapi mmeshuhudia wakifunikwa bendera za taifa wakifa, lakini sasa hivi tumeshuhudia Watanzania ambao walikuwa wanadharaulika. Wapo waliopigwa risasi tarehe 29 kwa heshima ya taifa, wakafunikwa bendera ya taifa kama mashujaa. Tumezoea kuiona bendera ya taifa anafunikwa Mheshimiwa Rais akifa au mbunge au mwanajeshi, lakini kwa sasa Watanzania wa kawaida walibeba hiyo heshima ya kuipigania taifa lako. Usikae nyumbani kwako tarehe 9, nenda kaiandika historia ya pili ya taifa letu la Tanzania, na Mungu yuko pamoja na sisi. Nguvu yetu tutashinda kuikomboa Tanzania. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Okay, karibu
Ikilalamikia kuzuiliwa kwa chama cha.
karibu nani Maisha.
Asante, asante sana. Mimi nitazungumza maneno machache. Kitu cha kwanza niseme tu, umoja wetu ndio ushindi wetu. Kuanzia sasa hivi tusiruhusu aina yoyote ya kutuingilia au ya kutuvuruga. Tushikamane kwa sababu ushindi wetu ni ushindi wa watu ambao utafuta machozi ya watu wengi. Tarehe 9 Disemba ni tarehe ambayo ya kukumbuka, ya uhuru, ya haki, ya kutafuta Tanzania ya kweli ambayo kila Mtanzania ataishi maisha ambayo tuliyatamani. Kila mzazi, kila mtoto, na tutafuta machozi ya watu wengi ambao walipotea, watu wengi ambao wamepata matatizo, na tutaleta Tanzania mpya. Ewe Mtanzania unayenisikiliza na kijana wa Kitanzania unayenisikiliza, Nafasi ni ya kwetu sisi wote. Tusigawanyishwe na aina yoyote kuanzia sekunde hii tunayozungumza, propaganda zozote au watu wote wanaofungua kuhakikisha kwamba tunakuwa na ugomvi na kitu chochote. Tusiape mbele kipaumbele hayo mambo ya kijinga kijinga. Tumalize tofauti zetu, tusonge mbele. Jambo lililo kuu mbele yetu ni tarehe 9 Disemba kuweza kuwatoa hawa wakoloni weusi wauaji na wanyonyaji. Tutoke kwa umoja wetu, tutoke kwa kila kitu, tujiandae. Na kabla hujatoka, hakikisha unapitia video za wenzetu ambao wameuawa ili ziweze kukupa uchungu, ziweze kukupa hasira, ziweze kukupa tumaini, ziweze kukupa ujasiri wa hali ya juu kuweza kuhakikisha kwamba tunatoka kwa wingi, kwa mamia yetu, kwa maelfu, kwa mamoja, kwa watu wote bila kujali itikadi zetu. Tanzania itakombolewa na nguvu za Watanzania wote. Tanzania yetu ni ya kwetu na sote lazima tuipiganie. Mungu ibariki Tanzania, Mungu tubariki wote, tubariki wote tuweze kutoka na tuweze kuwa na afya njema. Hatuwezi kurudi majumbani kwetu mpaka pale siku ambayo ukombozi umepatikana. Usisahau vifaa muhimu, usisahau power bank, usisahau simu yako kuchaji vizuri, usisahau kuwa na VPN, usisahau kuwa na kila kitu ambacho ni cha muhimu. Kama ni chakula, kama ni kitu chochote beba. Unaweza ukagawia na watu wengine ambao utawakuta kwenye maandamano, kwa sababu tutakuwa familia, tunasaidiana. Jamani, nguvu yetu, Mungu yuko pamoja na sisi. Hakuna haki ambayo imewahi kushindwa, kwa sababu sisi tuko upande wa haki. Naamini haki ndiyo itatushindia, na sisi kwa umoja wetu, kwa mshikamano wetu tutashinda. Uoga hatuuziwi tena uoga, wala hatununui uoga. Uoga ni umaskini, uoga ni kifo, uoga ni dhambi. Mbele kwa mbele, twende tukaikomboe Tanzania yetu. Mimi naomba nizungumze hayo machache, niseme kuanzia sasa hivi live zote zinazofunguliwa ni uhamasishaji tu, tusiuziane uoga. Asante, naomba niwachie watu wengine waweze kuzungumza.
Sana siasa. Wewe umeongea kwa kweli, umeongea maneno ya mazuri sana ya kuwahamasisha watu. Ni maneno mazuri kweli kweli ya kuhamasisha watu. Jamani, tumefikia dakika ya mwisho sana. Migogoro lazima iwe mingi, kutishwa kumekuwa kwingi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba sasa hivi wamewekeza sana kwenye vitisho kwa sababu wanaogopa mataifa ya nje yamevyoingilia. Kwa hiyo wamewekeza sana kwenye kutisha ili kupunguza idadi ya watokaji. Nye jaribuni kuchunguza. Saizi yale matamko ya wakuu wa wilaya sijui nani hayapo. Wakina Mlilo wale tutakata miguu hamna saizi. Saizi ni kwenye kutisha tu, wanajiandikia tu mabarua ya ovyo ovyo, sijui maandamano sio halali hivyo basi, wamebaki kuandika andika hivyo tu, lakini hamna anayelenga kabisa kwamba ukitoka nitakupiga. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Tutamkaribisha wakili msomi hapo atuelezee kidogo. Dada Maria, tuna wakili pia hapa sisi naye wakili yetu bwana Justice, labda na yeye anaweza akaingia kwenye mjadala kuhusu ile swala la Ikulu. Mimi naona limeisha, sijui kama tena dada Maria kuna zaidi labda kabla tujamkabidhi Justice ili swala la Ruti, mimi naona kama vile tulimalize, tuhamasishe tu namna ya utokaji, au sijui unasemaje dada Maria?
Uko sahihi kabisa, uko sahihi kabisa Sama. Tuendelee. Mi nimefurahi, yani ndo uhamasishaji huu na tusitishwe, tusigombane. Hizo za route labda kama huyu wakili na wengine kama watakuwa nayo ni vizuri, isiwe tena sijui kwamba lazima iwe hivi. No, ni kupendekeza tu kwamba jamani, watu wa maeneo fulani fulani tukutane hapa au tuelekee hivi, hiyo ndio inakuwa nzuri, lakini otherwise nadhani imeeleweka. Naona tuko kwenye same page. Ikulu muhimu kufika, kila timu iangalie kwamba sisi maeneo fulani tukitoka, labda ni vizuri tukutanie sehemu fulani hivyo, lakini hata sio lazima tuiseme hapa. Watu wanaweza wakaongea kwenye maeneo yao. Kuna njia ya kuwasiliana pia kwa njia ya WhatsApp, kwa njia nyingine nyingi. Alafu tutakuja kuongea, nadhani Mungu akitujalia afya, kesho tunaweza tukaweka pia mambo mengine. Asante.
Okay, asante sana dada Maria. Karibu wakili wetu Justice. Sisi. Kwa hiyo tunapoanza kubishana, tunabishana sisi wenyewe na kuna wengine wanang'ang'ania tu. Habiri alituambia jana. Habiri ndio dada Maria anakuja leo. Yeye na jana ndio huyo huyo kaniambia, lakini na mtu anaambia nimepigiwa na mimi. Kuna maabiri saizi watano kwenye ma TikTok humu. Kuna maabiri karibu watano waongo waongo tu. Mimi naongea naye hata sasa hivi niko Hata sasa hivi nilikuwa naongea naye.
Nimempandisha dada Maria hapo.
Kwa hiyo tusiwape watu nafasi wanaokuja kuuliza maswali ya kimkakati. Kuna watu wanakuja kimkakati kabisa kwa sababu sijui wanataka faida ipi, sielewi. Kwa sababu hapa kila kitu kimeshaeleweka. Kama ni point watu wakutane tu hapo Ikulu wa nani hapo UN wajua wanapotembea. Lakini swala la kwamba UN watatoa msaada yowote hilo halipo. Kwa sababu nini? Itakuwa ni holiday. Kumbukeni Abiri mwanzo alisemaje? Kama itakuwa ni siku ya kazi kunaweza kukawekwa msaada fulani. Ikiwa siku haipo kazi hapana maana yoyote. Kwa hiyo tupafanye kama point ya makutanio tu, lakini sio kwamba kutakuweko na msaada wa kutuprotect kusudi muondoe hofu nini watembeaji wale wanaoandamana wajue kabisa pale tunakutana tu. Wasitengeneze ile hope kama tuliokuwa tumepewa mwanzo. Tulipewa ile hope kwa sababu nini? Ikiwa siku ya kazi, nadhani tulikuwepo wote hapa, tulipewa kama ingekuwa ni siku ya kazi na yeye Abili alisema hivyo hivyo, kama itakuwa siku ya kazi it is okay, mpaka watu tukakubaliana basi tutalala tarehe 10 tutaibukia pale. Ndio tulivyokuwa tutaibukia pale, ndio tulivyokuwa tukiongea hapa, lakini tarehe 10 mnakumbuka tukasema hii tuache basi tuangalieni ile siku ambayo sio ya kazi. Lakini kwa sababu tumekubaliana, naona na asubuhi mmeongea, mimi nimewasikiliza asubuhi hapa wote, mmenipiga majungu lakini nikasema haina haja, sababu mimi ni mtu mzima, nitakubaliana na mawazo yenu. Nimetega chini hapo mwanzo mwisho. Kaja yule Mtanzania, mmeongea we, mimi nawasikiliza. Nimewasikiliza asubuhi kutwa, lakini sikutaka kuingilia kwa sababu nini? Sio mimi mapendekezo yangu. Aliongea dada Maria jana, nikatoa kama mawazo, lakini mmeongea kweli kweli. Kweli kweli kweli, mmepiga kula. Mimi nipo tu chini nasikiliza tu, sikutaka kupanda. Na ndio maana hata asubuhi
Nilikuona chini na nikakutumia nikakuinvite, naona ukamute.
nilikuwepo, nimewasikiliza sana, mmetandika majungu, nikasema mimi mwenyewe nimevumilia vipigo mlivyonipa, nikasema Mungu atasaidia tu niwe na hekima, lakini nikasema nawajua na nini, kila kitu anaelewa na anapata taarifa za watu walioko mle, kwa sababu sio watu wote walioko serikalini ni wabaya. Kwa mfano mimi kama taarifa za jeshi, mimi si wanajeshi nao wengi niliosoma nao na wengine ambao ni rafiki zangu kwenye grupu la WhatsApp, na mimi na grupu la WhatsApp la safari, wananiletea taarifa, lakini siwaleteagi hapa, nakaa nazo tu moyoni. Kwa sababu nini? Tulishasema kwamba wanajeshi hawana nini, hawana msaada wowote. Kwa hiyo siwezi kuileta hoja yao, ina maana itapuuzwa. Mimi naona point hapa, Saizi tungejadiliana namna gani tutoke wengi. Hili ndio lilikuwa ni swala la muhimu, tulifanyeni jamani, namna gani tutoke wengi. Lakini hili swala kwa makutano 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 linachukua muda, tunaleta nini? Hebu tujadilianeni kama tulivyokuwa tunafanya ile ya tarehe 29 kwamba jamani, Dar es Salaam tuko milioni 7, tutokeni watu 300,000. 300,000 ni sawa na viwanja 5 vya Mkapa. Yaani ile kiwanja cha Mkapa si mnakiona kinachukua watu 60,000. Sasa hebu just imagine viwanja viwe 5, sitakuwa tumesha paralyze kabisa Dar es Salaam. Hata hiyo Ikulu mnayoiongea, sijui mnachoongea nini, kitakuwa hakina faida yoyote. Wingi wa watu ndio kutakao kuja kutukombolea sisi tunachokitaka, sio pointi za kufikia sijui nini. Hizi tuziweke tu kama nani tu, lakini utokaji wa watu wengi, hiyo ndio tuipeni kipaumbele, tuifanyieni kazi sana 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 ya utokaji wa watu wengi, lakini tusiweke mambo ya point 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 point. Tumechukua muda mwingi, mmejadili leo asubuhi maskini karibu masaa 5 mkiongea vitu ambavyo havina msaada. Yale masaa msaada, yale masaa 5 mngejadili namna utokaji kama tulivyopiga debe kipindi cha Boke, ingeleta faida zaidi. Kumbukeni tarehe 29 nilikuwa napiga debe kweli kweli, jamani, viwanja 5 vya Mkapa, viwanja 5 vya Mkapa niliishikilia kweli kweli, na ilizaa matunda, na ilizaa matunda kweli. Dar es Salaam walijitahidi sana kwenye utokaji. Kwa hiyo hebu tumsikilize dada anavyoongea, Tuichukue hii pointi kama watu wote, kwa sababu tuna siku tatu. Tuichukueni hii pointi wote, tuwe na kitu kimoja, tusiende tena kufungua live za kuanza kujadili hivi hivi. Tunawapa faida watu mpaka tunafikia stage labda nyie mnaojitenga mnapewa hela, labda nyie mnaojitenga mnapewa hela, kwa sababu unaweza unajiuliza kuna tatizo gani sasa hapa kuelewana tu point ya kuondokea. Hebu tukaeni tujadiliane jamani kwa vizuri. Kama tumeamua UN iwe ni point ya kukutania, lakini sio ya msaada kwamba tutapata ahueni labda, hapana, iwe ya kukutania, au kama alivyosema dada Maria, wale mnaoona mnaweza ikawa karibu kwenu UN, mnaweza mkapitia pale, na wao mnaona inaweza ikawa karibu kule nani Ikulu, itasaidia kuliko kuzozana. Tunachukua muda mwingi kwa sababu ya point, wakati tuna mikoa mingine zaidi 20 hatujaijadili. Labda ni kurudishie tena dada Maria, naona tumepigwa, tumeshushwa. Hawa watu hawatupendi kweli kweli. Tunapofikiaga 2000 na lazima watuangushe. Na jana unakumbuka ulivyokuja tulifika 2500 wakatudondosha. Yaani ili mradi tu wafurahi waone kama jambo letu haliwezekani. Kwa sababu labda tu nikupe rekodi dada Maria, kwa hapa TikTok kwa kweli tunaweza tukasema kwamba utupongeze. Tumeifunga kabisa mijadala ya udaku ile ya kina Kibomba Lumaisa, tumeifungilia mbali. Tunaistahili sana pongezi vijana wa umu TikTok. Tumeifunga kabisa. Saizi ukiscroll kukuta dada anatingisha tingisha matako ni nadra sasa hivi kwa wanaotokea Tanzania. Ni nadra sana. Tumejitahidi sana kwa kweli. Tuendelezeni hii kitu, tusije tukaiacha hata baada ya tarehe 9, ili watu wewe wanajua nchi yao inataka nini na tunafanya nini, kuliko kila siku tunajadili majungu kama wanavyoamua kututoa kwenye reli. Mnaona saizi wanatuwekea si maharusi harusi si manini si na nani ameoa, si msitoke kwenye mstari. Kaeni hapa hapa tuiparalyze serikali. Karibu dada Maria.
Ameingia kikombe tena, naona tutashushwa sasa hivi.
Yaani poleni poleni, mimi naomba nisiongee.
One Love toa kikombe, One Love toa kikombe. Hebu ngoja niongee naye hapa. Dada Maria endelea.
Nilikuwa nasema mimi nadhani ni hiyo tu kwamba ni hiyo tu kwamba nilitaka hiyo tu kwamba nilitaka.